Siku moja tu baada ya Umoja wa Mataifa kuchapisha ripoti inayotuhumu mashirika matatu ya Kiislamu nchini Kenya kwamba yanawaunga mkono kwa hali na mali wanamgambo wa kundi haramu la Al Shabaab nchini Somalia, sasa madai mengine mapya yamejiri. Madai ya kuhusika kwa waziri na mbunge mmoja katika kuchangia mfuko wa Al Shabaab. Duru zinadai kuwa mwaka wa 2009 waziri mmoja alitoa shilingi 200,000 huku naye mbunge mmoja mteule akitoa shilingi 500,000. Shirika la Muslim Youth Center almaaruf Pumwani Muslim Youth ni kati ya mashirika matatu ambayo yanakisiwa kuhusika na ufadhili wa makundi hayo, makazi yake yakiwa katika mtaa wa mabanda wa Majengo. Umoja wa Mataifa aidha unataja kuwa shirika la Muslim Youth Center huenda pia likawa linapokea pesa kutoka kwa kamati ya msikiti wa Pumwani Riadha, huku kukiwa na hofu ya watu wengi kuchangia kwa misingi ya kidini na badala yake pesa hizo kutumiwa katika njia isiyo ya haki. Inakisiwa kuwa Al-Shabaab hutengeneza kati ya dola milioni 70 na milioni 100 za Marekani kwa mwaka kupitia biashara zao haramu nchini Somalia na Kenya. Kuna hofu sasa huenda zaidi ya vijana 500 wa Kenya wakawa miongoni mwa wapiganaji sugu wa Al Shabaab nchini Somalia. Huku hayo yakijiri, Umoja wa Mataifa umesema kuwa Eritrea ilihusika katika jaribio lililofeli la kutaka kushambulia mkutano wa viongozi wa Umoja wa Afrika uliofanyika jijini Addis Ababa, Ethiopia mwezi Januari mwaka huu. Umoja wa Mataifa umesema kwamba kitendo hicho cha Eritrea kinahatarisha usalama wa eneo la upembe wa Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki, bara la Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Serikali ya Asmara imepuuzilia mbali ripoti ya kundi hilo la Umoja wa Mataifa na kuitaja kuwa upuzi mtupu. Mohamed Ali, KTN Leo.
سنمحو بالسنى الظلمات، نربع بالهدى النجوى، نسير ونحمل الإيمان، نسقي ظامئ رمز النصر والجود، سنقطف عاطر الريحان، نهتف.